Ili kupata mafundisho ya neno la Mungu, mahubiri, shuhuda zinazojenga, habari, bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Asante.
Acha kusikiliza maneno ya watu. Misingi ikiharibika nifanye nini? Acha kusikiliza maneno ya watu. Kuna watu hapa mmekwamishwa na maneno ya watu. Watu tu. Kwa ni lazima uache kusikiliza maneno ya watu. Ukienda kitabu kile cha Yohana sura ile ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5, anaeleza hapo mwanzo kulikuwepo neno. Kwa mwanadamu aliumbwa kutokana na neno, sio maneno ya watu. Mwanzo wako baba, mwanzo wako mama, kuna neno la baraka, shika hilo. Maneno ya watu ukiyasikiliza utakwama. Anasema hapa mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Pasipo huyo neno hakuna kilichofanyika. Kwa ukiwa na neno linalohusu maisha yako, tembea nalo. Wakati wengine wanakusemea maneno, wewe sijisemee neno. Kwenye Biblia yako maandiko mengi. Hakuna mtu ambaye amewahi kufanikiwa duniani kwa sababu watu wamemsema maneno. Daudi anamwambia Sauli, kwa nini unasikiliza maneno ya watu? Watu wanaweza kukwambia hapa biashara haiendi, lakini wao wanafanya biashara hapo hapo. Watu wanaweza kukwambia njia hii hautafanikiwa, lakini wao wanapita njia hiyo hiyo. Kwa mafanikio yako, baraka zako, ustawi wako haupo kwenye maneno ya watu, upo kwenye neno la Mungu. Mungu anasemaje kuhusu wewe? Isaka anaambiwa na Mungu, usiondoke Gerari, nitakubariki. Nimesema Mwanzo 26 pale utasoma. Lakini yeye alipoingia Gerari hakubaki na lile la Mungu, akaanza kumwambia mke wangu, najua wewe ni mzuri, watu wa mji huu wakikuona wataniua, jifanye kuwa dada, mimi niwe kaka. Ya nini yote hayo? Akawa na maneno mengi Isaka na mke wake. Wakaanza kudanganya danganya. Lakini mwisho wa yote udanganyifu wao haukuwa na majibu. Neno la Mungu likasimama alipolima shamba. Mwanzo 26:12. Kwa kama kuna watu wanakuzomea, wewe usijizomee. Kama kuna watu wanakuambia wewe hautainuka, sema ninainuka kwa sababu unaye muinuzi. Siri za Bwana ziko kwa wamchao. Kwani uhangaike na watu? Kwa maisha yoyote ya kiroho na kimwili yanahitaji msingi wa neno. Nikisema neno sasa unakwenda kusoma Biblia nzima. Mimi siko huko. Neno linalohusu unachotaka kufanya. Bwana anasemaje kuhusu kazi zako za mikono? Kumbukumbu la Torati 28. Bwana anasema nitakubariki utokapo na uingiapo. Sasa wewe nakuuliza, unatoka wapi na unaingia wapi? Ndio la msingi hilo. Kama unaamka asubuhi utoki, wewe una matatizo. Kama kutwa nzima hakuna unakoingia, hakuna unakoenda, kuna tatizo kwenye eneo hilo la uzalishaji mali. Mungu anashughulika na wanaotoka. Misingi ikiharibika, wenye haki watafanya nini? Lazima utoke, uende wanakozalisha mali na wao zalishe.
Sikia, sikia habari.
Ya sasa kumekucha ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.